Nilikuwa naumwa na kichwa sana. Apostle akaniombea kwa hii madhabahu, nilipona kichwa, sijawahi umwa na kichwa tena.
Amen. Pigia Yesu makofi kwa hiyo.
Nilikuwa imefika mahali hata sioni, hiyo siku sikuandika notes akifundisha. Juu singeweza kuona kitu. Akisema tuinue mikono, nikiinua mikono naumwa na kichwa na kitu inanidunga mpaka inanidunga hapa hivi. Lakini nilipona kabisa, sikuumwa tena.
Amen.
Ushuhuda ya pili, hiyo wiki tu tarehe 15 nikiwa kazini saa 6 ya mchana, nilikuwa nimekaa tu chini vizuri kwa kiti. Nikasikia kitu imefura mguu yangu hapa hivi. Hapa chini kuna kitu imefura kwa vein hapa. Nikaona tu mguu imeanza kufura peke yake. Nikatoka nje, kufika kwa mlango ya ofisi, nikashindwa kuinua mguu, nikashindwa. Ikanishika kidole ya mguu mpaka mguu hapa hivi. Nikashindwa kutembea kabisa. My colleague mmoja mwanaume akaniuliza ni nini Faith, nikamwambia sijui, nimeamka nimeshindwa, naona mguu inafura, kitu inafura na ni ngumu kama mawe. Akaniambia si najua uko na mafuta anointing, enda uchukue mafuta anointing usugue hiyo mguu. Nikaenda kwa kibeti yangu nikasugua, anajua huwa tunashare naye sana, ni ameokoka.
Alijuaje? Ngoja, alijua aje uko na mafuta?
Na anajua kanisa mahali nakuja. Na anajua huwa tunapata mafuta anointing.
Okay.
Nikaenda nikachukua mafuta anointing, nikatoka hapo nje ya ofisi, nikakaa kwa kiti hapo. Nikasugua hiyo mguu, nikasugua, ilikuwa imefura sana kabisa. Na alafu ilikuwa mguu ikaanza kuganda. Nikiinua mguu hivi kabisa inakataa, inashika ni kidole na inauma mpaka hapa. Nikasugua, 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 ikaanza kurudi chini, ikarudi, ikarudi, ikabakia hivi. Sasa asubuhi leo tuize tumekuja service ya kwanza. Nikikuwa nimekaa pale karibu na nyuma. Tukiendelea kuomba after praise and worship, tukaingia kwa sifa kidogo. Sasa ile tumeingia kwa sifa, nikasikia mguu ingine nayo imeanza. Mshipa inafura, nasikia ikitetemeka kama damu inaflow kwa nguvu sana. Nikafinyilia na hii mguu ingine, nikasijui nimeshindwa na kusimama, karibu nianguke. Nikasema, nikainua hii mguu ingine nikafinyilia hivi tu, nikasema ile power ilinisaidia kuponya mguu ingine ishikilie tu mpaka niweze kufika kwa madhabahu, niweze hata inayo iweze kupata uponyaji. Hakika nilipata nguvu. Saa hii niko na imani mahali tumefikia Mungu atanikomboa. Juu sikuelewa ni shida ni nini, na bado hii hata haijaisha kwa hii mguu ingine, inaendelea tu, inafura na inauma kidogo na ni ngumu kabisa. Lakini nashukuru Mungu, niko na imani ikiwa kwa hii madhabahu hakuna chochote ya shetani inaniweza.
Patia Yesu makofi mazuri.
Amen.